بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وعافانا في أجسادنا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله تعالى: باب فضل الجهاد. Tunaendelea na mlango wa 234 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Na leo tunaanza na hadithi ya 18 kwenye mlango, sawa na hadithi ya 1302 min awwal alkitab. قال: وعن أبي بكر ابن أبي موسى الأشعري قال: سمعت أبي رضي الله عنه وهو بحضرة العدو يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أبواب الجنة تحت ظلال السيوف. فقام رجل رث الهيئة فقال: يا أبا موسى، أأنت سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول هذا؟ قال: نعم. فرجع إلى أصحابه فقال: أقرأ عليكم السلام. ثم كسر جفن سيفه فألقاه، ثم مشى بسيفه إلى العدو فضرب به حتى قتل. رواه مسلم. حديث يعني بكار الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أبي بكر بن أبي موسى الأشعري، متوتو أبو موسى الأشعري، أبو بكر أبو موسى الأشعري صحابي. قال: أنا سيما أبو بكر، سمعت أبي رضي الله عنه، nilimsikia baba yangu Allah amridhie, ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari, wa huwa bihadrati al-adu, akiwa yuko mbele ya adui, yuko vitani. Yaqulu, nimemsikia baba yangu anasema hivi: qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna abwaba aljanna, hakika milango ya pepo, tahta dhilali suyuf, iko chini ya vivuli vya panga, vivuli vya mapanga. Bimaana adharibu bisayf fi sabilillah yudkhiluhu Allahu aljannata bidhalik, maana yake ni kwamba anayepambana kwa upanga wake katika njia ya Allah azza wa jalla, hiyo ni sababu ya Allah kumuingiza peponi. Ndiyo maana haya maneno, inna abwaba aljanna tahta dhilali as-suyuf. Faqala rajulun ratha alhay'a, akasimama mtu mmoja ambaye alikuwa anaonekana ana muonekano wa kawaida, nguo zake za kawaida, yani bali ya thiyab, nguo zake alizovaa zimechoka choka kiasi ya kwamba kinamtengenezea muonekano wa kawaida. Faqal, akasema, ya Aba Musa, ewe Abu Musa, a anta sami'ta Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu hadha, ni wewe ndiye ulimsikia Mtume alayhi salatu wasallam akiyasema haya? Bimaana umesikia mwenyewe, kana vile anataka kuthibitisha. Hakuwa na mashaka na Abu Musa, lakini huu ni mlango wa kusisitiza zaidi. A anta sami'ta Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu hadha, wewe umemsikia Mtume alayhi salatu wasalam anayasema haya kwamba inna abwaba aljanna tahta dhilali suyuf? Qala na'am. Abu Musa al-Ash'ari akasema ndio, nimemsikia mwenyewe Mtume alayhi salatu wassalam. Faraja ila ashabi, huyu bwana akarudi kwa wenzake. Faqala, akasema, aqra'u alaykum assalam, jamani nakusalimieni, kama vile salamu ya kuaga. Thumma kasara jafna sayfihi faalqah, kisha akavunja ile ala ya upanga wake akaitupa. Jafnu saif ni ghimduhu wa ghilafu, Kiswahili tunasema tu ala. Thumma kasara jafna sayfihi faalqah, kisha akavunja ala ya upanga wake akaitupa ile ala, kama vile akionyesha hii ala sihitaji tena, mimi nakwenda kupambana na yamkini ikawa mapambano haya ndio mwisho wangu. Thumma masha bisayfihi ila aladu, kisha akaenda kwa upanga wake kwenda kupambana na adui. Fadharaba bihi hatta qutil, akashambulia maadui kwa upanga huo mpaka mwisho wa siku naye akauawa. Kwa hiyo akafa Fi sabilillahi azza wa jalla. Hadithi hii inatupa faida kadhaa, miongoni mwa hizo ni alhadhu ala aljihad wal ikhbari bithawabi alayhi wa istimali suyuf wa ijtimaiha hatta takuna kalmadhalla fawqa hamil adu. Ni himizo juu ya jihad na taarifa au habari juu ya thawabu kubwa zinazopatikana kwenye jihad. Na Mtume alayhi salatu wassalam aliposema inna abwaba aljanna tahta dhilali suyuf, hii ni kuonyesha wingi wa mapanga yale ambayo yanamshambulia adui. Kiasi ya wingi wake ni kama vile anatengeneza kivuli kwenye kichwa cha adui. Lakini ashahid ni fadhila za jihad katika njia ya Allah azza wa jalla. Aidan, miongoni mwa faida tunazopata, wema waliotangulia walikuwa wepesi mno kuyafanya yale ambayo wametajiwa fadhila zake na umuhimu wake, hata kama yatagharimu maisha yao. Huyu bwana baada ya kuisikia hadithi inna abwaba aljanna tahta dhilali suyuf, akaona hii ndio fursa, hakuna faida tena ya kuendelea kuishi. Walikuwa wepesi sana katika kutekeleza maagizo na matakwa ya sheria, hata kama kufanya hivyo itawagharimu maisha yao kwa ujumla. Aidha, miongoni mwa faida tunazopata katika hadithi hii ni kubainisha kila kitu kwa mnasaba wake husika, au ni kueleza kila kitu kwa munasaba wake husika. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ameikumbusha hii hadithi watu wakiwa katika uwanja wa vita, bihadrati al-adu, adui yuko mbele yao, akaikumbusha hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam, ambapo ndani yake kuna himizo la kupambana na adui na kumshambulia adui. Bimaana faida tunayoipata ni kila hadithi kuitumia sehemu yake na kuiweka mahala pake, faida yake inakuwa kubwa zaidi. Twende kwenye hadithi inayofuata ya 19. Qala an Abi Abs Abdurrahman ibn Jabr radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam maghbarrat qadama 'abdin fi sabilillah fatamassahu an-nar. Rawahu al-Bukhari. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Abs ambaye ni Abdurrahman ibn Jubair au ibn Jabr radiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam maghbarrat qadama abdin fi sabilillah, haitaingia vumbi miguu ya mja akiwa katika njia ya Allah. Fatamassahu an-nar, kisha akaguswa na moto mja huyo au miguu hiyo. Walmaana, na maana ya hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, hataingia motoni mtu ambaye ametoka katika njia ya Allah azza wa jalla, sawa sawa alikuwa anatembea kwa miguu au yuko juu ya kipando. Na imetajwa miguu laalla katika mlango wa taghlib, kwa sababu wengi walikuwa wanakwenda kwa njia ya kutembea, na hata anayepanda farasi kuna wakati atatembea kwa miguu yake. Lakini usafiri na kipando chochote kitakachotumika fi sabilillah, huyo muhusika, hiyo itakuwa ni sababu ya kumkinga na adhabu ya moto. Maghbarat qadama abdin fi sabilillah, haitaingia vumbi miguu ya mja akiwa katika njia ya Allah azza wa jalla. Fatamassahu an-nar, kisha akaguswa na moto, bimaana kutoka kwake mujahidan fi sabilillah, hii itakuwa ni sababu ya kumlinda na adhabu ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hadithi inatoa bishara lilmujahidi bin najati minan nar, kwa yule anayepigana katika njia ya Allah azza wa jalla, anayepigana katika njia ya Allah azza wa jalla kuwa atasalimika na moto. Lakini baadhi ya wanazuoni wakaifanya hadithi hii ni bishara kwa kila atakayefanya kitu kwenye njia ya Allah. Taban hapa imetumika njia ya Allah kwa maana ya jihad, lakini wapo walioipanua hadithi hii katika maana kwamba yoyote atakayetembea katika khairi yuko fi sabilillah, kwa sababu miongoni mwa maana za fi sabilillah ni mambo ya khairi. Fi sabilillah yani fi wujuhil khair. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wakaipanua kwenye maana hiyo, wakasema yoyote atakayetembea akiwa yuko kwenye khairi, unatembea kuelekea kwenye sala au kwenye jambo lote la khairi, kutafuta elimu au mfano wake, Akasema huyo pia ataingia kwenye maana ya hadithi hii. Iwe hivyo ama isiwe hivyo, tunatambua kheri yoyote unayoifanya ni sababu pia ya kuwekwa mbali na adhabu ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo inawezekana pia maana hiyo ikawa ni maana sahihi kuifasiri hadithi kwa mapana yake nje ya jihadi katika njia ya Allah Azza wa Jalla, ili iingie kila kheri ambayo mtu atapiga hatua yake kuelekea kwenye kheri hiyo, ni sababu pia ya kulindwa na adhabu ya Allah Azza wa Jalla. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, الحديث الذي بعده. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يلج النار رجل بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الضرع، ولا يجتمع على عبد غبار في سبيل الله ودخان جهنم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح، وصححه الألباني في صحيح الجامع. Hii ni hadithi ya 20 kwenye mlango huu, sawa na hadithi ya 1304. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala fi sunani min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, la yaliju an-nara, ay la yadkhulu an-nara, hataingia motoni au haingii motoni, rajulun baka min khashyati llah, mtu ambaye amelia kwa kumwogopa Allah azza wa jalla. Hatta yauda al-labanu fi ad-dar'i, mpaka pale maziwa yatakaporudi kwenye titi la huyo mnyama. Na hii ni kuonyesha kutokuwezekana. Unapomkamua labda ng'ombe au ngamia, ni ngumu sana yale maziwa kuyarudisha pale yalipotoka. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kalitaja hili kuonyesha kwamba aliyelia kwa ajili ya kumwogopa Allah azza wa jalla ni ngumu sana kuingia motoni, labda kama itawezekana maziwa kuyarudisha pale ulipoyakamua, na hilo haliwezekani kabisa, haliwezekani. Kwa hiyo ni kuonyesha ugumu wa kuingia motoni mtu aliyelia kwa ajili ya kumwogopa Allah azza wa jalla. La yaliju nara, hataingia motoni rajulun baka min khashyati llah, mtu aliyelia kwa kumhofu na kumwogopa Allah azza wa jalla, hatta yauda al-labanu fi ad-dar'i, mpaka maziwa yaliyokamuliwa kwa mnyama yarudishwe kwenye hilo titi lilipotokea au yalipotokea. Na kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah inaingia pamoja na kuogopa adhabu ya Allah azza wa jalla, kuogopa ukubwa wa Allah na kuangalia udhaifu wako binadamu na yale makosa uliyomkosea Allah na makemeo ya Allah azza wa jalla. Unapatwa na uoga huo mpaka inakuwa ni sababu ya kulia. Na ni kawaida Mtume alayhi salatu wasallam amelia, wema waliotangulia wamelia, wayakhiruna liladhqani yabkuna wayaziduhum khushu'a. Kuna watu walizingatia kwamba eti kulia lia unaposoma Qur'ani au mfano wake ni udarueshi na ni kitu ambacho hakija thibiti, labda kama unajiliza tu kwa makusudi ili watu wajue kwamba wewe una imani. Lakini kilio kinachozungumzwa hapa chimbuko lake linakuwa ni mazingatio na ni itibar. Na kile kilio kinachokuja ukiwa mwenyewe mara nyingi ndio kinakuwa na ukweli asilimia nyingi. Haina maana kilio mbele ya watu kina unafiki, kwa sababu hiki ni kitu kinakuja tu, ni ngumu sana kupanga kulia. Kuna shekhe mmoja alimuuliza mwanafunzi wake, mwanafunzi alitoa khutba akalia wakati anatoa khutba. Shekhe akamuita baada ya khutba, akamwambia, hii khutba ameiandaa nani? Umeandaliwa au umeandaa mwenyewe? Akamwambia, nimeandaa mwenyewe shekhe. Alifikiri shekhe anamuuliza ili ampongeze. Akamwambia, sasa wakati unaandaa ulilia? Akamwambia, wakati naandaa sijalia. Sasa kwa nini umekuja kulia hapa juu ya mimbar? Marufuku kulia tena. Kama unataka kulia, lia wakati unaandaa, usilie wakati uko juu ya mimbar. Na taban wakati unaandaa na wakati unawasilisha ni hali mbili tofauti. Kwa hiyo kulia ni kitu ambacho kipo, inawezekana mtu chozi likamtoka kwa mazingatio akiwa mbele ya watu, japo yule ambaye atalia ikiwa baina yake na Allah, hii inaonyesha ukweli zaidi wa kile ambacho kinamliza. Na katika watu saba watakaokuwa chini ya kivuli Siku ambayo hamna kivuli isipokuwa kivuli hicho siku ya Kiyama. Rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynah, ni mtu ambaye anemkumbuka Allah azza wa jalla akiwa yuko peke yake mpaka machozi yakamtoka. Anemkumbuka Allah au anemtaja Allah, sababu kumkumbuka Allah kuna maana mbili kama walivyosema baadhi ya wanazuoni akiwemo Maimun ibn Mahran rahimahullahu ta'ala, anasema kumtaja Allah kuna maana mbili. Maana ya kwanza kumtaja kwa ulimi, na hii kila mmoja anayejua, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, adhkar kwa ujumla. Na maana ya pili ya kumtaja Allah ni kumkumbuka Allah pale unapotaka kufanya maasiya, ukakumbuka adhabu yake na kwamba hakuna kitu asichokiona na kukijua, ikawa ni sababu ya kuacha maasiya. Anasema hii ni dhikri kubwa zaidi kuliko dhikri ya kwanza kumtaja Allah kwa ulimi. Kwa hiyo warajulun dhakara Allah khalian, na mtu ambaye anemtaja Allah akiwa mwenyewe. Inawezekana anemtaja Allah kwa dhikr, au kuna maasi alitaka kuyafanya akamkumbuka Allah, ikawa ni sababu ya kuacha yale maasi, na ile hofu iliyomjaa ikawa ni sababu pia kutokwa na machozi. Huyu Allah atamlinda na adhabu. Kwa hiyo kulia min khashyati llah, katika kumwogopa Allah azza wa jalla, ina maana hiyo. Maana nyingine unasoma aya zina habari nzito kuhusiana na siku ya Kiyama, alafu ukijitathmini pale uliposimama unaona hakika sio salama, inawezekana ikawa ni sababu ya kulia. Kwa hiyo aliyelia kwa kumwogopa Allah azza wa jalla, laisa tasannu'an, sio kulia kwa kujionyesha au kutengeneza mazingira kwamba wewe ni mcha Mungu, walaisa laka min attaqwa nasib, wakati ambao inawezekana kwenye huo ucha Mungu huna fungu lolote, kilio hicho kitakuwa sio salama kwako. Lakini yule aliyelia min khashyati llah, kwa ajili ya kumwogopa Allah azza wa jalla, hakika huyu atakuwa na nafasi kubwa sana ya kusalimika na moto. La yaliju nara, hataingia motoni. Rajulun baka min khashyati llah, mtu aliyelia kwa kumhofu Allah azza wa jalla, hata yauda al-labanu fi ad-dar'i, mpaka itakapowezekana maziwa kurudi kutoka pale alipokamuliwa. Wala yajtami'u ala 'abdin ghubarun fi sabilillah wa dukhanu jahannam, wala havitakusanyika kwa mtu mmoja vumbi alilolipata katika njia ya Allah na moshi wa jahannam. Bimaana yule aliyeingia vumbi akiwa katika njia ya Allah, huyu ni haramu kwake hata kupata ule moshi wa jahannam, na moshi maana yake ni jahannam yenyewe hiyo. Kwa hiyo hadithi hii pamoja na kueleza fadhila za kulia kwa kumwogopa Allah azza wa jalla, lakini munasaba wake mkubwa ni fadhila za kutoka jihad fi sabilillah, na kwamba aliyetoka mujahidan fi sabilillah inakuwa ni sababu ya Allah azza wa jalla kumlinda na adhabu ya moto. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao watasalimika na adhabu hiyo na watakuwa sehemu salama siku ya Kiyama. Moto habari zake ni nzito jamani. Mara nyingine kuna watu wasiokuwa na staha, unapowatajia habari za moto wanahisi kama vile ule moto kwenye jiko la mkaa ulioandaliwa kwa ajili ya kuchomea mahindi. Kwa hiyo wanaona kama kutakuwa na baridi tutaota tu moto, hiyo baridi itaondoka. Moto wa Jahannam ni habari nyingine. Na ule moto umewashwa una hamu na kuchoma watu mpaka umefika wakati anaru taakulu ba'daha ba'dan, yani unatafunana wenyewe kwa wenyewe, umekosa kitu cha kutafuna. Kwa hiyo una hasira kiasi ya kwamba ukiona mtu yule ndio analetwa, yani jinsi unapopiga ile kelele una hasira ya kumchoma kabla hajafika pale. Idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Moto ukiwaona watu wa motoni ndio wanaletwa, watu watasikia ule mvuke. Takadu tamayyazu min alghaidh, moto wenyewe unakaribia kuchanika chanika kwa zile hasira. Kwa hiyo motoni ni sehemu nyingine. Tumuombe tu Allah tulinde na adhabu ya moto. Hakika hayupo mwenye ubavu wa kuvumilia adhabu ile mpaka awe na ujasiri kwamba mimi naweza, wacha nipelekwe tu motoni, liwalo na liwe. Hapana, habari za motoni ni habari nzito. Tumuombe Allah sana sana atulinde na adhabu hiyo pamoja na mapungufu tulionayo. Qala an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul aynani la tamassuhuma an-nar aynun bakat min khashyati llah wa aynun batat tahrusu fi sabilillah. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Hii ni hadithi ya 21 fi hadha al-bab, hadithi iliyopokelewa na Imam Tirmidhi rahimahullah ta'ala fi sunani min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Amesema Abdullah ibn Abbas, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yaqul, nilimsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ainani, macho mawili, la tamassuhuma an-nar, macho haya hayataguswa na moto. Taban, na yametajwa macho mwisho wa siku, wakusudiwa ni wale wenye macho yao. Ainan la tamassuhuma an-nar, macho mawili hayataguswa na moto. Kwa hiyo wenye macho hayo hawataguswa na moto, na yametajwa macho kwa sababu ndiyo sababu ya huyo mwenye macho kusalimika na adhabu. Ainun bakat min khashyatillah, jicho la kwanza ni jicho lililolia kwa kumwogopa Allah azza wa jalla, alkhawfu min jalalihi wa azamatihi, kuogopa ukubwa wake na utukufu wake Allah azza wa jalla. Kwa hiyo aliyelia kwa ajili hiyo, huyo hataguswa na moto. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, na jicho la pili ni jicho lililokesha likiwa linalinda katika njia ya Allah azza wa jalla. Bimaana waliotenda matendo haya hawataguswa na moto, mtu aliyelia min khashyatillah na mtu aliyekesha usiku akiwa anawalinda watu katika njia ya Allah azza wa jalla. Fa fil hadithi fadlul bukai min khashyatillah, hadithi inaeleza fadhila za kulia kwa kumwogopa Allah azza wa jalla, wal hirasatu fi sabilillah, lakini pia fadhila za kulinda katika njia ya Allah azza wa jalla, arribat lima fihima min sidqi al-iman wa kamali al-muraqaba, kwa sababu hii inaonyesha ukweli wa iman na kule kukamilika katika kumchunga Allah azza wa jalla. Hadithi ya 22, qala an Zaid ibn Khalid radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala man jahaza ghaziyan fi sabilillahi faqad ghaza wa man khalafa ghaziyan fi ahlihi bi khairin faqad ghaza, muttafaqun alayh. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man jahaza ghaziyan faqad ghaza, ay man jahaza ghaziyan fi sabilillah, atakayemuandaa anayepigana katika njia ya Allah azza wa jalla kwa kumpa yale mahitaji yake ya vitani na mfano wake, faqad ghaza, huyu ni kama vile naye anapigana. Fadhila na thawabu anazozipata ni kama vile anapigana. Atakayemwandaa mpiganaji katika njia ya Allah azza wa jalla kwa kumpa mahitaji yake muhimu, fadhila anazopata na thawabu ni kama vile naye amepigana. Waman khalafa ghaziyan fi ahlihi bikhairin faqad ghaza, na atakayekuwa msimamizi wa familia ya yule mpiganaji katika njia ya Allah, msimamizi wa kheri kwenye familia yake, naye anapata malipo kama vile amepigana. Bimaana mtu ametoka kwenda jihadi katika njia ya Allah azza wa jalla, ameacha familia yake, mke wake na watoto wake. Yule ambaye atakuwa na msaada wa kheri kwa familia hii, madamu baba wa familia yuko katika njia ya Allah azza wa jalla, mujahidan fi sabilillah, msaada wa kheri unaoendelea kutoa kwenye hii familia, nayo unapata malipo kama vile umepigana katika njia ya Allah azza wa jalla. Fadhila hizi zimekuja katika jihad, lakini hakika kila khairi unayoifanya kumsaidia mtu aliye kwenye khairi, na wewe una sehemu katika malipo. Unapomwandaa mtu wa khairi, inawezekana wewe hujafanya hiyo khairi, lakini umekuwa sababu ya yule mtu kufanikiwa kwenye hiyo khairi, na wewe una sehemu katika jazaa. Mnapoisaidia familia ambayo mwenye familia yuko mbali na huko mbali aliko ni kwa ajili ya khairi, wewe ukaisaidia ile familia, hakika nawe pia utakuwa na sehemu katika Katika jaza. Kwa hiyo imetajwa jihad, na jihadi madamu ni kheri, hadithi hii inaweza ikaingia katika kheri yoyote ambayo mtu anafanya, nayo ukiwa ni msaada kwenye kheri hiyo, hakika hutokosa sehemu katika fadhila na malipo. Bali imekuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu, na hii inahusiana na masala ya ilmu, ambapo pia ni kheri nyingine kubwa sana. Kulikuwa na watu wawili, mmoja anafanya vibarua kwa ajili ya kutafuta kujikimu, na mwingine yeye kazi yake ni kwenda kusoma kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Hafanyi kazi yoyote zaidi ya kusoma, lakini matumizi yake yako chini ya yule ambaye anafanya vibarua. Ni kama huyu anayefanya vibarua ilifika wakati akachoshwa na huyu anayekwenda kusoma, kwamba mimi nakwenda kufanya kazi, wewe unakwenda kusoma, ukija unataka tutumie pamoja nilichotafuta, hii haijakaa sawa. Akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, ndugu yangu huyu hataki kufanya kazi, mimi ndo naenda kupambana, alafu tunatumia pamoja, imekaaje hii ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, la'allaka turzaqu bihi, huenda wewe unaitafuta Allah anakuruzuku kwa sababu ya huyu anayesoma, kwa sababu uhitaji wake uko kwako na wewe unakwenda kufanya kazi, yamkini Allah azza wa jalla anakufanyia sahali kupata riziki yako, kwa sababu katika wale unaowasimamia ni pamoja na huyu. Hapa kuna siri kubwa sana katika maisha. Mara nyingine Allah azza wa jalla anatufanyia wepesi kwenye riziki zetu, wala sio kwa sababu yetu sisi wenyewe. Tunaweza ukajiona mashallah maisha yanaendelea vizuri, riziki inazidi kukunjuka, kumbe ni kwa sababu wale ambao Allah azza wa jalla amewaweka chini yako. Inawezekana kuna wadhaifu wengi, watoto wako hawezi kutafuta, inawezekana mke wako, wazazi wako na wengine ambao umeshawaweka kwenye utaratibu wa kuwasaidia. Sasa wote hawa lau wewe utakosa, yamkini wakadhalilika wakapata tabu. Kwa hiyo Allah anakufanyia sahali, unapata riziki yako inakwenda vizuri, inawezekana ili hawa wapate maisha yao wasidhalilike. Kwa hiyo katika mambo ya kuzingatia kwa hakika, kadri unavyoendelea kuwa mwepesi kutoa msaada, ndivyo Allah azza wa jalla anavyokufanyia sahali kwenye riziki yako, na kila unavyobana manake unapunguza mahitaji. Inawezekana pia Allah akakupunguzia kile kipato anachokupa. Kwa hiyo shahid, turudi katika nukta ya msingi hapa. Hadithi hii inataja fadhila za kumsaidia mpiganaji katika njia ya Allah azza wa jalla, kama ambavyo yeye atalipwa, nawe unayemsaidia pia utalipwa. Lakini kadhalika fadhila za kuendelea kutoa msaada wa kheri kwa familia za wale waliotoka mujahidina fi sabilillah, na malipo yake ni sawa na malipo yaliyetoka mujahidan fi sabilillah. Lakini mwisho wa siku hadithi inahimiza kwa ujumla kusaidiana katika mambo ya kheri, na hili ni agizo la sheria, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo ya kheri na uchamungu, msisaidiane katika mambo ya shari na uadui. Kwa hiyo huu ni mfano wa kheri umetajwa, lakini kheri yoyote Muislamu ukiwa una uwezo wa kusaidia ni vyema ukasaidia. Tumalizie na hadithi ya mwisho kwa leo, ambapo ni sawa na hadithi ya 23 min awwal albab. Qala wa an Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam afdalu sadaqati dhillu fustatin fi sabilillah wa manihatu khadimin fi sabilillah au taruqatu fahlin fi sabilillah. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi rahimahullah ta'ala fi sunani min hadithi Abi Umama radiyallahu anhu qala, amesema Abu Umama, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, afdalu sadaqati, miongoni mwa sadaka zilizo bora zenye malipo makubwa. Na tulieleza hapa kitu mpaka kiitwe bora kinakuwa na vitu kadhaa, takriban vitu vitatu. Kinapendwa zaidi na Allah azza wa jalla, kimehimizwa sana na malipo yake ni makubwa. Hiyo ndio inaitwa kitu bora kwenye lugha ya sheria. Afdalu sadaqat, miongoni mwa sadaka bora, dhillu fustatin fi sabilillah. Alfustat ni kama hema tuseme, Lakini wakati ule labda walikuwa wanatengeneza na manyoya hayo ya wanyama. Kwa hiyo sadaka iliyo bora ni kivuli cha hema katika njia ya Allah Azza wa Jalla. Yani miongoni mwa sadaka ambazo mtu anaweza akawasaidia mujahidin ni kuwatengenezea kempu, sehemu ambazo watakuwa wanapumzika baada ya mapambano au kabla ya mapambano, ni kuwatengenezea vivuli, na mara nyingi vivuli hivyo inakuwa ni kwa mahema au kwa mfano wake. Kwa hiyo mtu akitoa sadaka hiyo hakika ni sadaka adhim. Afdalu sadaqati dhillu fustatin fi sabilillah, sadaka iliyo bora tuseme ni kivuli cha hema katika njia ya Allah Azza wa Jalla. Sadaka nyingine bora kadhalik, wa manihatu khadimin fi sabilillah, ni kumpa anayepigana katika njia ya Allah Azza wa Jalla, kumpa mfanyakazi. Manhul alghazi khadiman liyakhduma, ni kumpa mfanyakazi yule anayepigana kwenye njia ya Allah Azza wa Jalla ili amhudumie. Kwa maana kijana wangu hapa wa kazini unakwenda fi sabilillah, huyu utakuwa naye, atakupa msaada kwenye baadhi ya vitu ambavyo utahitajia msaada, kama ni kumpeleka farasi malishoni mkiwa huko au mfano wake. Hii pia ni sadaka bora. Qala au taruqatu fahlin fi sabilillah, au kumpa mnyama ambaye amefikia umri wa kupandwa, na huyu anakuwa ni ngamia taban, anaanzia miaka 3 na kuendelea, au kumpa mnyama katika njia ya Allah Azza wa Jalla. Na mnyama huyu ana msaada mkubwa, inawezekana akamtumia kama ni ngamia kwa ajili ya kubeba vitu vyake atakavyovitumia huko, au akamtumia mbadala wa farasi. Kwa hiyo kumpa mnyama pia sadaka hiyo ya mnyama inakuwa ni sadaka bora katika njia ya Allah Azza wa Jalla. Taruqa tumesema ni mnyama ngamia, balaghat sinnan yatruquha alfahl, amefikia umri ambao anaweza akapandwa na ngamia, na tumeeleza umri huu ni miaka 3 takriban na kuendelea. Na limetajwa hili ili kuonyesha kwamba mnyama unayemtoa ili awe ni sadaka bora ni yule mnyama ambaye yuko tayari kwa ajili ya matumizi. Sababu inawezekana ukatoa ngamia lakini ni ngamia mdogo bado anahitajia kulelewa. Lakini ukitoa ngamia mkubwa ni ngamia ambaye hata huyu mujahid fi sabilillah anaweza kumtumia kwenye safari zake na matumizi mengine ya kivita. Hizi ni aina tatu za sadaka alizozitaja Mtume alayhi salatu wasalam, na zote zinalenga kumsapoti mpiganaji katika njia ya Allah Azza wa Jalla. Kumtengenezea hema ni kwa ajili ya mapumziko yake, kumpa mfanyakazi kwa ajili ya kumhudumia kwenye mahitaji yake, na kumpa ngamia kadhalika kwa ajili ya kumhudumia kwenye pirika pirika hizo za safari fi sabilillah. Fa fil hadithi at-targhibu fi i'anati al-ghuzati bima yataqawuna bihi ala al-qital min asbab ar-raha wal-quwwati wan-nafaqa. Hadithi kikubwa inahimiza kuwasaidia wapiganaji katika njia ya Allah Azza wa Jalla, mambo ambayo itakuwa ni sababu ya kuwapa utulivu, nguvu, pamoja na mahitaji yao ya msingi wakiwa katika njia hiyo ya Allah Azza wa Jalla. Bado ni nukta ile ile ya kuendelea kuwasaidia wale waliopo kwenye mambo ya kheri ya kumridhisha Allah Azza wa Jalla. Hayo yote yanaingia katika sadaka bora. Leo tukomee hapa, muda si rafiki tena. Majlisi ijayo insha Allah Taala tutaanza na hadithi ya 24 kwenye mlango, sawa na hadithi ya 1308. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.